Siku nyingine tena na kipindi kingine tofauti cha Smart Talk. Smart Talk ni kipindi ambacho nakutanisha watu wa fani mbalimbali. Tunazungumza, tunaingia katika dunia yao, katika ulimwengu wao, kuweza kuwafahamu vizuri, kujua kazi zao zikoje na mambo kama hayo. Last time nilikuwa na watu wa innovation, watu wa tech, na nafurahi kwamba imeweza kusaidia vijana wengi sana kuelewa katika huu ulimwengu mambo yamekuwaje. Nilikuwa niwe na watu watatu hapa, lakini mmoja amepata udhuru. Naamini ipo siku naye tutakuwa naye labda katika discussion tofauti. Nilikuwa niwe na Hashim Ibwe wa Azam TV au Azam Media. So wageni wangu ambao wameweza kufika hapa ni Tunu Hassan kutoka EFM na ETV pamoja na Kotinyo kutoka Clouds Media Group. Kotinyo ni jina lako rasmi au ukajua labda kwa sababu unafanya michezo basi labda umejiita jina la Brazil?
No, ni sio jina langu la rasmi, ni jina la utani.
Okay.
Na bahati mbaya mimi career, historia yangu nimekuwa occupied sana majina ya utani. Na ilitokana na nature ya jina langu.
Okay.
Mimi naitwa Nicasius. Kwa hiyo ile Nicasius mtu anawaza kuliita jina. Kwa hiyo jina langu ni Nicasius Nicolaus Agwanda.
Okay.
Kutoka shule niko mdogo, nakumbuka nikiwa primary, nilikuwa mdogo sana. Jina, ugumu wa jina, wakaanza kuniita Kadogo, nikawa naitwa Kadogo. Nimeenda sekondari, nakumbuka O level Sengerema sekondari, nikawa utundu utundu, michezo mingi, watu wakaanza kuniita Madenge.
Okay.
Kwa hiyo na nimefika high school ndio jina la Kotinyo liliibuka baada ya usajili wa Kotinyo kuja Liverpool, na mimi nilikuwa namtetea sana, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi nina audience ya watu takriban wanne tofauti. Kuna sehemu nikifika nikiitwa Kadogo najua kabisa ni mimi. Kuna sehemu nikifika ni mtu akaita Madenge najua kabisa ni mimi. Kwa sehemu nikifika Kotinyo na kuna mtu anaweza kaniita jina langu. So yeah.
Okay. Oh. Sawa sawa. Tunu, wewe hilo ndio jina lake kabisa. Kwani wazazi wako walikuita Tunu? Tunu ni kama zawadi.
Zawadi.
Kama
Okay. Kwa nini uliitwa Tunu?
Hakukuwa na sababu.
Okay.
Ni jina tu ambalo lilitokea na mama akalipenda, basi kaitwa hivyo.
Oh. Wewe nyumbani wapi?
Kwa maana ya kabila Tanga.
Yaani asili ya Tunu. Tanga, Tanga moja wewe.
Tanga moja.
Oh, okay. Mmewahi kukutana nyie?
kwa maana ya kuzungumza,
Iye kukutana like physically mkaongea, hey, mambo vipi nini?
no, na uwezi amini, ila ni watu tunaofahamiana, nafahamu kazi yake, anafahamu kazi
Hapa.
Okay.
yangu.
Uh-huh.
Ila unajua industry ya michezo imekuwa kubwa sana sasa hivi, na unamfuatilia mtu, na pia bahati mbaya majukumu yetu sometimes yanatupishanisha.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa sababu pia nadhani sababu kubwa ya mimi naye kutokutana sana ni kwa sababu Clouds ni kama kuna mgawanyo kidogo wa majukumu.
Yeah. Yeah, yeah.
Na inapelekea mara nyingi watu wanaokutana nao ni coworkers wangu, na pia kitu kingine ni kwa sababu mi Clouds na hudumu department mbili, nipo kitengo cha ubunifu na nipo kitengo cha utangazaji michezo.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo inanikuta kuna muda siendi sana on ground na baki na hudumu kitengo cha ubunifu wakati wengine wametoka.
Okay.
Na hii ndio sababu kubwa huwa inanipishanisha na watu wengi.
Aha, okay.
Inawezekana.
Basi nafurahi kuona Smart Talk inazidi kukutanisha watu ambao ilikuwa sio rahisi kuweza kukutanisha kirahisi, au sio?
Yeah, kabisa.
Sana sana.
So leo niko na watangazaji na vile vile ni wachambuzi pia wa masuala ya michezo. Tunu Hassan, unamfahamu vizuri sana kupitia EFM, vipindi vya michezo. Amekuwa akifanya vizuri sana na jua ana inspire madada wengi sana. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kumleta hapa tuweze kuzungumza machache na atakuinspire pia kujua safari yake ilikuwa ikoje. Lakini Kotinyo vile vile, kama ambavyo amekutajia majina mengine kimichezo, by the way tunamuita zaidi kama Kotinyo na ndio jina ambalo tutalitumia zaidi hapa, au sio? Yeye yuko Clouds, amekuwa akifanya uchambuzi wa michezo na amejitenganisha kidogo na wengine kwa kudeal zaidi pia na NBA, na ndio maana hata t-shirt aliyovaa hapo imeandikwa NBA Africa Game.
Mpira wa kikapu, NBA.
Na amekuwa huyu nimekuwa nikimtania kwamba ni mzee wa moyo kila siku, mara yuko Houston, mara si yuko Washington, piga picha na wachezaji wakubwa wakubwa hawa wengi sana, au sio?
Yeah.
Akiwemo anyway, tukifika huko nitakuuliza like nani ambaye sasa hivi ni gumzo katika kapu Marekani, au sio?
Okay, sawa.
Tutaongea zaidi kuhusiana na hayo. So karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii ni Smart Talk. Tuanze na Tunu Hassan.
Ndio.
Mimi mara ya kwanza tu nilivyokusikiliza, bahati mbaya nimekusikiliza kwanza kupitia EFM, Na nilipokusikia nikasema wow, huyu ni nani? Mbona kama yuko vizuri sana. Ilikuwaje ukajikuta unakuwa mtangazaji wa michezo, ama kitu gani ambacho kilikupelekea kupenda michezo?
Ilitokea kwa sababu watu wengi sana wanaamini michezo ilikuwa ni wakina kaka peke yake. Na kipindi hicho ambacho mimi niliamua kuingia kwenye michezo, kulikuwa kuna interview inafanyika Radio Uhuru. Nilivyofika pale asilimia karibia 85 wote wanafanya vipindi serious na Bongo Flava.
Okay.
Mimi nikasema ngoja nijitofautishe na wao. Kwa hiyo sikuwa najua chochote kuhusiana na michezo. Kwa hiyo nikaamua tu, yani sijui chochote kuhusiana na michezo, lakini nikaamua tu kuhamia huko, yani kwamba niwe tofauti, labda huenda nikapata nafasi.
Oh. Okay.
Kweli, na ndio ilikuwa hivyo. Kwamba nilifanya kwa kusoma tu magazeti ya hiyo siku, nikafanya interview, nashukuru Mungu nikapita.
Ukapita. Okay. Na pale Uhuru ulifanya kwa miaka mingapi?
Sikufikisha miaka. Ilikuwa ni miezi kama 7 hivi.
Aha. Ah, okay. Ndio ikatokea nafasi ya kwenda EFM.
EFM.
Na EFM ulienda kwa sababu hiyo hiyo kwamba wewe unaweza michezo.
Na yani ndio ilikuwa ndio njia sasa.
Aha.
Kwamba nimetoka Uhuru nafanya michezo, EFM nikapata nafasi kwa sababu hiyo.
Na katika hicho kipindi ulichoamua sasa kuhama, uliamua kwa sababu hata mimi nilipokuwa RFA by the way nilikuwa na soma sometime michezo, lakini Steve Moyo Mchongi sasa hivi yuko Azam ndo alikuwa mwandaaji wa, kwa anatuletea mikaratasi, alikuwa anaandika by the way kwa mkono.
Unakuwa unasoma.
Afu kaandika kwenye maboksi, karatasi za maboksi makubwa marefu hivi, sio karatasi za kawaida. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa napenda michezo, lakini kwa sababu ni mtangazaji na sinajua kusoma na ile vibe naweza kuwa nalo, nikawa naamsha.
Kipindi hiko niko mdogo sana, nilikuwa Mwanza.
Okay.
Niko mdogo sana.
Unaona eh? Sasa kwa hiyo wewe ilikuwaje? Wewe ilibidi uwe mwanamichezo kabisa kwamba unafuatilia ukawa mnazi wa michezo au ikawaje?
Yaani kutokea hapo sasa nilivyoingia tu Uhuru sasa ndo nikaanza kujifunza zaidi. Kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingine tofauti na michezo.
Okay.
Kama hivyo labda ukikutana na magazeti, labda segment ya magazeti utasoma michezo tu kupitia gazeti lakini hujui chochote. Yaani huifuatilii vile kiundani. Kwa hiyo ilivyotokea tu hivyo basi ndo na mimi nikajikuta tena ndo mwana michezo, nikawa nasoma, nafuatilia, kwa na mimi nikawa najua kila kitu kinachoendelea.
Na ukawa na timu loko ya kushabikia
Timu kwa maana no, sikuweza kuwa na hiyo kitu. Yaani kupenda kabisa kwamba timu fulani Liverpool ni sawa nje, lakini kwa hapa nyumbani yes.
kwamba Liverpool au Manchester. Kwa hiyo ni Liverpool nimepatia. Wewe ni mwana Liverpool. Wewe?
Liverpool.
Okay. No, na ndio maana naziona nyuso zenu zina furaha, maana mko vizuri nyie. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo loko wewe huna timu.
Hapana.
Haya. Kotinyo, wewe historia yako kifupi, ulijikutaje umeingia kwenye media?
Unajua afu ni kitu ambacho ningependa nikiweke wazi. Unajua bahati mbaya kwenye career management ya Kitanzania ni ngumu sana.
Yeah.
Unaelewa eh? Na hususan kwenye kufahamu unataka kuwa nani baadaye. Wote tunazaliwa tunataka kuwa madaktari, ni ndoto ya kila mtoto unajua. Lakini nijikuta tu nakuwa exceptional nikiwa mashuleni. Unaangalia mpira, unajikuta insight ya kitu ukiitoa, watu wanakuwa amazed. Ah, umeongea kitu kizuri sana. Toka niko level basically. Kwa hiyo baadaye nikaja kuingia kwenye mpira wa kikapu, kwa maana nilikuwa na kampani yangu anapenda kucheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa najua basketball, ila kuna watu walikuwa wanajua, nilikuwa nasema ah, mchezo ngoja ni join. Nimetoka O level nikaenda high school Umbwe, na nilivyoenda high school pale ndio ile passion, unajua unamsikiza Shaffih Dauda, unamsoma Edo Kumwembe. Nakumbuka niliposti TBT wiki mbili zilizopita, nikaposti nimechakaa sana, natoka mjini niko barabarani narudi shule, na ilikuwa jambo kubwa ni kwamba niliandika pale kwenye bag nilikuwa na makala ya Edo Kumwembe, ndio nimetoka kununua gazeti, nilikuwa na kiredio kidogo kwa ajili ya kusikiza michezo kuanzia saa 2 ile mpaka saa 4, unajua redio tofauti tofauti. Kwa hiyo basically nilikuwa mimi rohoni, hata nimekaa na rafiki zangu naambia, unajua kila wakizungumza wachambuzi wengi najiona kwenye mzani unaolingana nao. Sasa you need to explore what you have, umeelewa? Na you also need to show kwamba naweza kufanya jambo. Kwa hiyo ni basically kukutana na mtu ambaye ananifahamu high school, nilikuwa naandika makala ni kwa kalamu ya wino, naandika kwenye karatasi nyeupe.
Umeona, naandika namaliza, naenda kubandika notes board. Mwanzo you get ridiculed, unajua watu wanakuzingua, wanakudharau. Nakumbuka ni kuwa taratibu, bweni langu lilikuwa linatazamana na sehemu tunaochukulia chakula ambapo pia ndo kuna notes board. Kwa nilikuwa naenda nabandika ile makala kama peji 2 kwa kushuka hivi, watu wanafika wanasoma. Mwanzoni watu 5, 10, baadaye nikawa nina crowd, unajua watu kabla ya kwenda kuchukua chakula wakiwa wanasubiri foleni zipungue wamejaa pale, baadaye walimu, umeona.
Yeah.
Kwa kutoka pale na
Na makala zenyewe zilikuwa kuhusu michezo.
michezo exactly.
Unachambua nini?
Na actually mimi na art ya uandishi.
Aha. Okay.
Mara nyingi natumia misemo, naweza kubadili tafsiri ya methali nikaipa maana nyingine, ama naweza kutumia tunaita lugha ya picha nikavisha kitu picha kwa metaphors tunasema, si ndio, na hyperboles, na lugha hiyo na iko natural, sio kama nimefundishwa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kwenye uandishi wangu tunaweza tukaandika the same thing mimi na wewe, tukamuongelea Ibrahim Ajibu na mambo yake sasa hivi, lakini ile art na kuivisha makala maneno yanauweka ile ni kama inakuwa ni kama kachumbari fulani, ndio tofauti wangu. Kwa hiyo hiyo ilinipeleka nikaanza kuandika makala kupitia simu na post Facebook. Bahati nzuri Shafi akaja akawa anaziona, akawa ana segment yake kwenye website yake inaitwa Kutoka Mitandaoni. Kwa hiyo akawa anachukua. Baadaye nikamfuata Facebook, nikamwambia bro, akaniambia kumbe upo, I'm giving you this opportunity. Kwa hiyo nikaanza kuandika frequently kwenye website yake, I always say that man brought me from down. Kwa hiyo baadaye akanipa opportunity. Ruge akaja kuzisikia makala zinasomwa redioni, akauliza huyu kijana yuko wapi? Anaambiwa huyu kijana yuko SUA Morogoro anasoma. Kwa hiyo baada ya pale ile ndio yote ikaja ikanibeba mpaka kunipeleka Clouds kama mwandishi, kabla mpaka baadaye kuja kufanya mambo ya basketball.
Oh. Wow, interesting. Sawa. So Tunu, upande wako sasa ni sports lady na ma sports lady sio wengi sana. Watu walikuwa wanakuangalia kwa jicho gani kuanzia nyumbani, marafiki na hata wasikilizaji? Reaction ilikuwaje mwanzoni kabisa? Msichana anafanya michezo.
Watu walikuwa waamini. Yaani vile ambavyo unajua mtu unavyokuwa nyumbani tofauti unavyokuwa kazini. Sasa yani watu wanaongeaga redioni. Yaani hawaamini mpaka kesho yani.
Kwa sababu kwa hapa hapa tu nimegundua alivyo Tunu ni mtu mwenye aibu, sio?
Yeah.
Lakini ukimsikia hewani si mchezo.
Yeah, hivyo yani imekuwa tofauti.
Aha. Okay.
Watu ni wewe kweli, mbona kule unakuwa tofauti hivi? Naambia hamna, ndo kazi. Kwa hiyo hivyo. Yaani watu waliichukulia hivi kwamba umewezaje yani kufanya michezo? Kwa nini umeamua kufanya michezo na kati hiyo inaonekana ni wanaume? Naambia naweza kwa sababu mimi sinapenda kuongea, napenda yani kazi yangu ya uandishi.
Yeah.
Kwa hiyo imetokea kufanya michezo, acha nifanye.
Okay.
Yeah.
Na kwa sababu upo katika crew ya watu ambao ni wakongwe, I mean, Maulidi Kitenge, Katanga ambaye sasa hivi yuko Azam, na wengine wengi sana.
Maestro yuko hai.
Kuna muda ulikuwa na kina Musa Kawambwa,
Masud Maestro.
Maestro.
Masud Maestro alikuwa Clouds na wengine wengi. Timu kubwa kweli ipo pale. Na msichana ni wewe peke yako, si ndio? Au kuna mwingine?
Na sasa hivi ameongezeka.
Ameongezeka.
Ameongezeka Meisi, mimi namjua kwa jina Meisi.
Mwanaidi. Yes.
Okay, jina la nani? Mwanaidi, sio?
Mwanaidi Suleiman.
Mwanaidi Suleiman. Sawa sawa. Unakuwaje? Yaani kujitanua mbele ya wanaume mashababi inakuwaje? Yaani challenge ikoje?
Mwanzo nilikuwa kuna uoga fulani kwamba Kitenge yule ambaye ulikuwa unamfuatilia toka unakuwa, sasa hivi tunaenda kufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa inanipa ugumu, lakini mwisho siku nilivyokuwa najifunza, nilivyokuwa nao na nikafanya kweli, nikaona naweza kufanya, basi nikawa nimezoea. Yeah, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanzo kabla sijazoea.
Okay. System ikoje kwenu kwenye kwa mfano show kama headquarter, sports headquarters? Kunakuwa kuna maproducer ambao wanawapa tu ama kila mmoja anaandaa, leo tuna hiki na kila mmoja anaandaa part yake?
Inategemea, lakini kwa kuandaa kila mmoja na nafasi ya kuandaa kipindi.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana leo hii producer kawa Tunu, kesho producer kawa Maulid, yani inategemea. Kwa sababu hata kama mara nyingi ukisikizaga, mara nyingi sana simu ndo zinakuwa zinapigwa. Kwa hiyo Kitenge mwenyewe ndo atafanya. Kwa mfano labda nataka kumtafuta nani, kama mimi nataka kumtafuta fulani basi nitafanya mwenyewe. Kwa hiyo lakini producer yupo ambaye anakuwa anasimamia kila kitu ambacho kinafanyika.
Oho. Na mara nyingi sana vipindi vya michezo uandaji wake ni mtu anakuwa sometime haji studio, kwa hiyo mnampigia simu kama msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba, msemaji wa nini. Hizo changamoto zikoje katika kuongea na mtu kama Manara kwa mfano?
Changamoto zipo kwa sababu kuna wakati mtu anataka umpigie simu umuulize kile ambacho yeye anataka. Kitu ambacho sio. Ndio maana mara nyingi sana ukiona hata ukisikia interviews zinazokuwa zinafanyika, yani lazima tu zifanyie editing kwa sababu vingine anaweza kawa anaongea ambavyo sivyo, haviwezi kwenda hewani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ni hizo. Au unaweza ukampigia simu akakwambia sasa hivi siwezi kuongea, niko barabarani, na unahitaji kweli kuipata sauti yake wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo ambazo tunakutana nazo.
Na wakati mwingine tunaonaga kina Maulidi amembana mtu mpaka anakasirika, unajua zile ana panic. Na wewe imesha kutokea?
Inatokea mara nyingi.
Lakini kwa kidogo
Lakini sio ile yule maswali yake hapana. Au si unajua mzoefu ameanza toka enzi hizo za nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mzoefu na watu wanamjua. Kwa hiyo mtu akiona tu hii simu ya Maulid anajua nitabanwa. Oh, mimi siwezi kuongea, niko sehemu, hata kama yuko sehemu nzuri.
Okay. Sasa kitu kimoja ambacho nataka sasa tushare wote hapa. Angalia industry ya muziki ilivyo. Wasanii kila siku wanafanya media tour, si ma interview, si ni nini. Kwa nini Tanzania ni ngumu sana kuwapata hawa wachezaji hawa? Labda wachezaji wa Simba tumempata, mnaongea, anajiachia, anafanya nini hivyo, labda kwenye ma interview manini. Yaani nature ya hawa jamaa, psychology yao ikoje? Sio watu ambao wanapenda sana kuongea. Kwa mfano kama Boko kwa mfano. Yeye nasikia ndo apendai kabisa hata interview. Sijui ni kweli ama ni vipi. Kwa nini inakuwa ngumu sana kuwapata hawa, like tunajiachia, tunapiga story, tunacheka, kujua familia zao na mambo kama hayo?
Kuna ombwe kwenye industry ya michezo na ni tatizo ambalo tunaita chapa branding.
Yeah.
Umeelewa? Muziki exposure ya wasanii imekuwa kubwa sana kwa maana ya kufika na kuunganisha ufahamu kuhusiana na utengenezaji chapa na namna ambavyo wanaweza ka leverage kwa audience zao kwa maana ya washabiki. Ni tatizo ambalo lipo kwenye michezo kwamba kuna tatizo la kubadili Jonas Mkude, Ibrahim Ajib, Aishi Manula, Kabwili waliokuwa ndani ya uwanja na kutoa uhalisia wao ndani ya uwanja na kuifanya iwe brand nje ya uwanja.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa maana hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kuweza kujiassociate nje ya uwanja. Unajua unapokuwa mchezaji, wewe ni Cristiano Ronaldo kwa mfano, si ndio? Kuna association ya Cristiano Ronaldo na washabiki ndani ya uwanja, kuna association ya Cristiano Ronaldo na washabiki nje ya uwanja. Na hiyo ndio tafsiri ya chapa, maana brand.
Yeah. Yeah.
Wachezaji wetu wengi wana majina kama wachezaji ndani ya uwanja, lakini sio chapa inayokuja kujirasimisha na kujipa thamani nje ya uwanja. Hilo ndio tatizo pekee kubwa, na hii inatokana na mfumo.
Mm.
Management ni mbovu za wachezaji, hawana management ambayo ni kubwa, na ndo maana inakuja kutokea inverse sasa kwamba mwandishi wa michezo anakuwa star mkubwa kuliko anem report.
Mchezaji sometimes.
Sio, umenielewa?
Yeah. Yes.
Yaani kwamba sio sahihi.
Ambao sio sahihi. Yes.
Yaani kwamba Shafi, Edo, Oscar, Maulidi Kitenge ni mastaa kuliko Ibrahim Ajib, wakati maisha ya Shafi yanategemea uwepo wa Ibrahim Ajib ndani ya uwanja.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo maisha yamekuwa ni inverse, tofauti na inavyopasa kuwa, na ndio tatizo la utengenezaji chapa kwa Tanzania, na ndio maana unaongelea personality ya mchezaji. Mimi sina tatizo nayo, sina tatizo na Boko kutokupenda kuwa anazungumza na media, lakini na tatizo na Boko kutokuwa star ambaye mimi nakusudia kumuona star na kuwa role model nje ya uwanja tofauti na ndani ya uwanja. Sijui kama nimelijibu vizuri.
Yeah, umejibu sahihi sana. Labda kama una cha kuongeza.
Na hiyo pia inatokea.
Mm.
Kwa mfano unataka kuongea na mchezaji, unampigia simu, atakwambia siwezi kuzungumza mpaka nipewe ruksa.
Mm.
Kwa hiyo kuna utaratibu ambao pia umewekwa kwa wachezaji kutokuongea na kila mtu au hivyo kufanya vitu bila kupitia kwa, kama sio msemaji basi meneja.
Ah. Okay. Ah, okay. Sasa ni kwa nje kwa hivyo kweli pia?
Nini? No, yani
Yaani mpaka
Hiyo kupata ruksa.
unajua no.
kupata ruhusa kama siongei tu.
Yani yeah, yani unasikia Sky? Okay. Tutoke kwenye engo ya mchezaji, si ndio?
Mm.
Sky ni mwandishi. Sky ni role model, ni chapa kama mwandishi wa habari. Sky Tunamuona mbele ya kamera, hatujui nyuma yake kuna nani. Ndio tunaongelea management, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo management lazima siku zote itengeneze checklist ya vitu ambavyo wewe unavihitaji, lakini management lazima ikutengenezee pia njia ya vitu ambavyo unapaswa kuvifanya kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo inawezekana ndio management ikakwambia, bwana sikiliza, kwa ajili ya ubora wa chapa yako usipende kuzungumza na media pasipo sisi kama management kufahamu nini wanakihitaji kutoka kwako, kwa sababu unaweza ukatarnish image yako. Hiyo sio, sina tatizo, lakini nina tatizo na mtu kugoma kuzungumza na media kwa sababu tu mshikaji wake ambaye kwenye mabano ama kwenye quote, tunasema quote to quote, anajiita manager, anamzuia kwa mambo yake binafsi, umeelewa? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo kwamba wachezaji hawaongozwi kwenye maisha ya ustaa jinsi ambavyo inapasa kuwa kulinganisha na tasnia ama fani zingine. Kwa sababu mimi kiukweli nikwambie, unaenda uwanja wa Taifa unajaza watu 60,000, si ndio?
Yeah.
Nje ya uwanja wa Taifa Watanzania zaidi ya milioni 2 Tanzania yote wanataka kuangalia, wanaangalia mpira, si ndio? TP Mazembe na Simba wako uwanja wa Taifa. Timu ya taifa Tanzania inacheza na Uganda, uwanja umetapika, umejaa, umeelewa? Lakini niambie, nje ya Mbwana Samatta ni star gani mwingine anaweza mdogo wangu mdogo anayekuwa anaweza akarelate, akajirelatisha naye? Na ndio maana career ya mpira kwa wazazi wengi inaonekana ni career fulani ambayo haina msimamo ambao unakupa picha ya kimafanikio baadaye, kwa sababu there is no way unaweza ukarelate.
Yani kwamba ni wazazi wachache sana, kama mimi kwa mfano ningekuwa na mtoto wa kiume nisingekuwa na waza kabisa kwamba nimwanze kumwandaa aje kuwa mchezaji baadaye, kwa sababu I don't see the future, kwa sababu mifano ni michache, sio?
Exactly. Uone future. Yeah.
Yeah.
Na changamoto ndio hiyo nachokwambia kwamba tatizo, unajua bafu, it's too bad bro. Tunalaumu mfumo kila siku, tunalaumu mfumo, umenielewa? Kwamba mfumo haupo, mfumo haupo, lakini it's not true, umenielewa? Tatizo sio mfumo, tatizo ni mazingira na watu ambao tunajihusisha nao, umenielewa? Kwa mfano, I'll tell you, mimi ngoja nikupe mfano mwepesi sana. Na kwa nini wanagoma kuhusiana na mfumo. Mimi babangu ni mtu ambaye ni mtu wa kusali sana.
Okay.
Sawa, eh? Na growing up, wakati napata nafasi Clouds, nilikuwa bado mwanafunzi. Kwa nilikuwa muda mwingi ambao ni weekend ambao pengine na nafasi kwa ajili ya kwenda Clouds, ni usiku ambao babangu anataka twende kanisani tukasali.
Okay.
Umeelewa? Then I had to kidogo kumueleza ukweli kwamba baba, sikiliza, chuo hakiniandai kwenye soko la sasa hivi ambalo wewe unalifikiria. Inawezekana unaamini kwamba nikimaliza degree moja kwa moja nitaajiriwa. It's not true. Umenielewa? Utaratibu wa elimu yetu unanijaza material ya kusoma, au niandai kama qualified personnel wa kwenda kufanya shughuli fulani, na nikawa nahitajika na soko ninalolihudumia. Umenielewa?
Yeah.
Ilibidi nikae naye nimueleze, nikamwambia sio kwamba sipendi dini, sio kwamba sijui uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini kiuhalisia ni kwamba hebu niache ili baadaye insije nikakupa lawama kama mzazi wangu kwamba ulinirudisha nyuma. And he had to buy it, umenielewa? Na aliona trend inavyoenda inabadilika taratibu mpaka leo hii tuko hapa. Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Kwamba kuanzia wazazi, watu ambao wanajiita mameneja, hatuna qualified managers, umenielewa? Hatuna utaratibu na kwenye managerial, sio kwenye soka peke yake. Kwenye soka kumeoza, na ndio maana nikasema muziki umepata nafasi ya kupata breakthrough na kukubalika kutokana na midundo yetu, umenielewa? Lakini sio kwamba hata kwenye muziki kuna mameneja wazuri. Bro, kuna tatizo na yeah, na ndio kitu pekee ambacho kinabidi kibadilike cha kwanza kabla ya kubadili personnel ambao ni hawa mastaa, lazima watu walio nyuma ya watu wabadilike, kwa sababu kipindi kiwe kizuri, your producer has to be very well.
Yeah, you're right. Yeah.
Inabidi awe articulated, lazima awe na knowledge, awe na kila kitu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa nyuma ya mtu ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa abadilishe mindset ili mambo yaende sawa.
Okay. So kwa experience mlionao nyie, na pamoja na kwamba ni ngumu sana kuwaona wachezaji na kufanya nao interview, so source yao ya income, yani namna yanavyoingiza pesa wao kwa sasa ni nini? Ni mshahara wanaopewa na kingine nini?
Yeah, mostly mshahara. No. Ni mshahara na bonuses, I'll tell you that.
Oh.
Inategemea, lakini yeah.
Okay.
Kuna wengine wanafanya biashara zao binafsi.
Okay.
Yeah, yani biashara, yani huyu hiyo ni kujiongeza.
Kujiongeza, sio kujiongeza.
Kujiongeza, yes.
Na usizungumzie hiyo hapana. Nazungumzia kile ambacho kinatokana na kucheza na
Jina lake.
Na kucheza kwake, okay, ni mshahara.
jina lake. Ni mshahara peke yake.
Mshahara na Hizo bonus.
Hapo ni shida, ni tatizo hilo, sio?
Ni tatizo.
Yeah.
Unajua hakuna, unajua na ile kuna siku na ni kitu ambacho watu inabidi wajue. Kuna siku Jeff Bezos alipigwa picha akiwa na mbwa. Sio mbwa kama mbwa, ni robotic dog, yani mbwa ambaye ni kiroboti.
Okay. Yeah.
Na tafsiri kubwa ya ile picha ilikuwa ni kwamba tunakoelekea, kitu pekee ambacho kitakuwa kinalipa maishani ni talent, entrepreneurship na politics. Ni kwa sababu ni vitu ambavyo havihitaji artificial, yani kuwa na vitu ambavyo vimekaa kiteknolojia. Kama ni politics itabidi tu mtu akaongea ili mimi nimchague nimpigie kura, si ndio? Kama ni talent itabidi mtu aimbe au acheze mpira ili mimi nimpigie kura. Na entrepreneurship tunajua ujasiriamali ni lazima mtu afanye.
Yeah.
Lakini vitu vingine vyote vinakuja kuwa replaced na teknolojia, umeona, na mpaka madaktari ndio tunakoelekea. Kwa point yangu ni nini? Kama kweli talent inalipa kiasi hicho, si ndio? Maana yake ni kwamba association ya talent na vitu vingi ni kubwa kupindukia. Na ndio maana nashangaa, utashangaa leo hamna wachezaji ambao ni mabalozi wa makampuni brands, yeah.
Brands kubwa kubwa. Yeah.
Hamna wachezaji ambao wanaongoza kwa
Ni Samatta tu juzi ndo alipata ile ya benki ile Diamond Trust au ni nini?
ila pia unaamini hata kwa Samatta haitoshi,
Yeah, haitoshi.
Kwa jina lake.
It has to be more.
Yeah. Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna hilo tatizo na manake, kwa hiyo manake kubwa ni nini? Mentality ni kwamba inawezekana kutokana na hiyo hiyo idea kwamba hata wewe uweze ukamwandaa mwanao kuja kuwa mwanasoka, hata kampuni hazioni umuhimu wa kuassociate bidhaa zao na nani? Na wanasoka, kwa sababu yuko kwenye masoko, mtu mwenye kampuni yake anabidi apate value anaitaka, ile expected return on investment lazima ione.
Okay.
Yeah.
Na watu wanategemea kuona jina kubwa kama Samatta angekuwa basi balozi wa vitu vingi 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 hivyo kwa sababu ya jina lake. Simon Msuva.
Yeah.
Kama sasa hivi ukizungumzia Ibrahim Ajibu ndio ni sio jina dogo kwa Tanzania, lakini ukiangalia hamna kitu kingine.
Yeah.
Kwa yule ambaye hafuatilii soka kama mimi, Ibrahim ametajwa sana hapa. Hebu tumuongelee kidogo yeye. Ikoje? Yani why amekuwa kwenye maneno, kwenye midomo?
He's talented. Ana kipaji sana na Yanga.
Okay. Yuko timu gani? Yanga.
Alitoka Simba akaenda Yanga.
Okay.
Very talented na ni moja ya wachezaji ambao kwenye macho ya wengi walikuwa wanamtizama kama kabla hata ya Simon Msuva kwamba alitakiwa atoke kabla ya Ibrahim Ajibu.
Yeah. Oh.
Kabla ya Mbwana Samatta.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwenye maombi ya wengi ilijitokeza opportunity ambayo ilionekana kama imekuja ya TP Mazembe kumhitaji. Kwa hiyo TP Mazembe kumhitaji, inaonekana kuna deals ambazo zilikuwa zishapigwa nyuma pazia, wameshindwa kukubaliana personal terms na deal imekufa.
Okay.
Na ndio hapo sasa tunarudi kwamba ninakumbuka leo nilikuwa asubuhi kwenye kipindi nikasema tuseme kwamba kweli TP Mazembe wanakuofa milioni 20 kwa mwezi, Simba wanakuofa milioni 23.
Oh.
Umeelewa? It's okay, Simba wanakuofa nyingi zaidi, lakini kuna ile value ambayo ni added value unapokuwa TP Mazembe. Ndio nikatoa mfano wa Thomas Ulimwengu. He hasn't been the best for the past 3 years. Unajua hilo. Hajawa yule mchezaji bora.
Thomas yuko wapi sasa hivi?
Thomas yuko SG Saoura, umeelewa, ya Algeria.
Okay.
Na hajawa mchezaji yule bora kwa miaka mitatu iliyopita. Lakini unajua kwa nini bado anaendelea kucheza vilabu vikubwa Al Hilal kama Saoura sasa?
Yeah.
Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana background inayombeba kwa maana ya portfolio, CV, umeelewa? Kwa hiyo mimi leo nikienda kumuuza Tom Ulimwengu, siendi kuhangaika kupitch na idea, unaelewa? Yaani siendi kuhangaika kwa sababu tayari ni brand ambayo ilipita sehemu ambayo inaaminika, umeelewa? Sehemu ambayo mabingwa mara 11 wa makombe ya Afrika ambao ni TP Mazembe. Kwa hiyo you don't doubt that, umeelewa? Yaani unakuwa huyu kama aliweza kucheza TP Mazembe, kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi 100. There's no way huyu ni scrub. Huyu lazima is the talent.
Yeah. Yeah.
Na ndio hicho kitu ambacho mtu kama Ajibu anakosa, na unakikosa kwa sababu watu walio nyuma yako they're not fine enough for that job. Hawajui wanachokihitaji kutoka kwako. That's it. Na wengi ni wapigaji.
Na umri nao unaenda.
Umri wa Ajibu sio?
Yeah, umri unaenda. Huwezi kufananisha umri wa Samatta, Thomas Ulimwengu na Ajibu. Kwa wengi waliamini labda huenda yeye angefanya.
Sio yeye ni mkubwa kuliko hawa akina Samatta?
No, nadhani ni mdogo.
Au
Nadhani point yake kubwa ni kwamba kwa umri aliofikia he must go up.
Yeah.
Yes.
Umenielewa? Kwa sababu
Yaani inamaanisha umri unazidi kwenda.
Asichelewe, asichelewe.
talent cycle inamwacha. Samatta is 27.
Okay.
Na wengi tunataka aondoke Genk aende kwingine kwa sababu yupo kwenye,
Ajibu ana umri gani?
Mapema.
yeah.
Inabidi afanye mapema, sio?
Ajib nadhani kama sijakosea, he might be 26 nadhani. Yeah, nadhani 93. 93, 94. Umeona? Yani
Yeah, yupo kwenye ile janga la kudanganya umri.
So sasa future yake ikoje baada ya hiyo deal ya Mazembe?
no, we are waiting to hear.
Okay.
Viongozi wenyewe wame kama
Yeah, kwa nini ameahirisha?
Wame?
vile wanashindwa kule.
Viongozi wa Yanga.
Wa Yanga.
We know anaenda kwenye club moja hapo Tanzania. It's obvious. Bado tu hawajaamua kuweka wazi.
Club gani?
Na watasema.
Okay. So mishahara ndio hiyo kwamba umetaja mshahara mfano, lakini sio huko.
No, nilikuwa natolea mfano. Yeah.
Maana milioni 20 ni hela nzuri sana.
Ni hela nzuri. No, like, no, but bro, it's not that big money kwa talent.
Yeah. Yeah.
Mi wanasemaga talent is priceless. Ukienda kwenye NBA sasa hivi watu wana sign dola milioni 200 kwa miaka 4.
Yeah.
You get what I'm saying? Ukienda kwenye vilabu nje, yule bwana mdogo wa Ajax anatakiwa na Manchester United anatakiwa kulipa pondi 250,000 kwa wiki, ana miaka 19. You get what I'm saying? Milioni 20 tunaiona kubwa ndio kwa sababu hii ya base ya kufikiria kibongo bongo, umenielewa?
Kibongo bongo.
Lakini nje huko people are making a lot of money.
Yeah. Yeah.
Michezo imekuwa ni sehemu kubwa ya biashara. Michezo imekuwa sehemu kubwa. There's nothing. Na nilikuwa nasoma jamaa mmoja wa Ivory Coast, ni doctor, ni doctor of philosophy, kitu kama hicho, na anafundisha kwenye moja ya vyuo kule. Zao lao kubwa ni palm oil, si ndio?
Yeah.
Nadhani ni moja ya zao lao kubwa. Lakini anasema kama serikali ikiamua vipaji wanavyovitoa iviwekee tozo kwenye mishahara wanaopata, wataamua kuwekeza zaidi kwenye michezo kuliko zao lao kuu la biashara, kwa sababu majina yanayotoka pale ni what are you talking about Yaya Toure, Didier Drogba na wachezaji wakina Didier Zokora na wachezaji wengine.
Palm. Sababu itaingiza zaidi.
Yani kapiga hesabu yake, anaamini zao lao bora ni wachezaji. Go back to Brazil. Umeelewa? Talent. Na bahati nzuri sasa siku hizi teknolojia michezo imetusaidia, kila mtu anaweza kuaccess. Wewe leo hii, how many viewers do you get on YouTube kwa ajili ya show? It's a lot.
Yeah.
You don't even need mainstream.
Yeah, kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hata hizi talents, they can explore these technologies, YouTube, Dailymotion, wherever, applications.
Yeah. Yeah.
Ananili na wa Nigeria. Hivi kwa nini unajua vilabu vya Nigeria vifanyi vizuri sasa hivi? Do you know the reason?
No.
The reason ni kwamba watu wamegundua kwamba scouts wanakuja wengi Nigeria. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kila mtu akipata milioni 20 ya Kinigeria ama milioni 30 ameshaenda kuuza mazao yake. Unajua anachofanya? Anapata uwanja flat, anaweka hostels pale, analea watoto. Kila mwisho wa mwaka scouts wanakuja. Kati ya watoto 20, 15 wameondoka, yale makapi watano ndo anawapeleka kwa ajili ya vilabu vya Nigeria.
Oh, kwa hiyo watoto wazuri wanaenda nje.
Wote wanaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku local league inakufa taratibu, lakini wana export.
Loko hamna. Yeah, okay. Yes.
And that's a mindset you need to have. Na tutaendelea kusema kiasi kwa, oh, Nigeria knows how to take opportunity. No. They are curious with their life. They want to make it in life.
Wanafikiria mbali.
Tunu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi nje tuna kwa mtu anayepeperusha bendera ya Tanzania ni Mbwana Samatta ambaye kiukweli hivi juzi alikuwa ndo mchezaji bora, sio?
Yeah. Bora wa Afrika ambaye anacheza ligi ya Genk, mwenye asili ya Afrika, anacheza ligi ya Ubelgiji,
Yeah. Na okay, na mwakani timu yake ndo inaenda wow, achievement kubwa sana.
UEFA Champions League.
Kwa hiyo tuna huyo, tuna Simon Msuva na Thomas Ulimwengu.
Yeah, tuna Thomas Ulimwengu, yeah.
Farid Musa.
Faridi Musa
Yuko wapi yeye?
Yeye yuko Hispania.
yuko ya Tenerife.
Tena.
Yeah.
Ah.
Ambaye yuko na Chilunda Shaban Idi.
Chilunda Shabanidi.
Okay. Kwa hiyo tuna kama 7-8 hivi.
Tunajitahidi.
Wengi. Himid Mao.
Himid Mao yuko nanili Egypt.
Aha. Waliobaki sasa, swali langu. Nani ukimtoa Hajiba tulikuwa tunamzungumzia ambaye issue ya yes, mwingine nani ambaye nimeona Boko ni nani Kagere walikuwa wanasema Zamalek utamchukua.
Kwa maana ya jina hilo hot sasa hivi. Sio Mtanzania.
Huyo sio Tanzania.
Kagere sio Mtanzania?
Yeah.
Wow, unaona nilivyo nje ya nani. That's why niko na nyie. So Kagere ni mtu wa wapi?
Na Rwanda.
Rwanda. Oh, okay. Kwa hiyo furaha yangu inabidi ikate hapa.
Sio Mtanzania.
Okay, tuongee kuhusu loko sasa. Nani ambaye at least mnamuona nyie anaweza kuwa ni zao zuri sana kulipeleka nje?
Right now? Haraka haraka. Mbona hivi vilabu karibia vyote naona havina wachezaji wadogo.
Okay.
Nadhani wachezaji waliokuwa kwenye under 17.
Labda kwa hapa wakubwa.
Wale kuna yule bwana mdogo Kevin John.
Hamuoni kitu nye?
No, sio kwamba hawapo wachezaji, wapo, lakini
No, mimi naongelea utamu wa kutaka mafanikio.
Okay.
Yeah, wale vijana, yeah, wale vijana hawajaanza kulipwa milioni 5 10.
Sio tu kwenda nje. Yeah.
Hawajaanza kuona utamu wa ile noti nyekundu ya Kitanzania. Wale ni rahisi sana kuwabadilisha mentality.
Okay.
Hawa sasa hivi tunapata shida kwa sababu hata mentality zao nao zimekaa kishikaji. Zimekaa na one call away from a boss, eh? Yeah, yani unakuwa mpambe mmoja wa Friends of Simba, mpambe mmoja wa Yanga, mpambe mmoja wa Azam. Yani kuna wale wapambe ambao wanaweza kupiga simu moja kwa moja. Unaondoka vipi wewe? Mimi naongeza bonus ya milioni 2 kila mwezi kwenye usajili wako. Kwa hiyo those kind of things kwa wale vijana wadogo wakina Kevin John nadhani, wakina Mbappe, nadhani tuna future nzuri sana kama tukiwa export wale. Na tusitizame tu EPL. Kuna nchi nyingi ambazo zipo kwenye Malmo, sijui kule Sweden, Denmark, wapi. We start there. Yani kama ni talent itachomoza tu. Siku hizi opportunity, ndio maana nimesema chukua neno langu, teknolojia michezo, sports technology imekuwa kubwa sana na watu wanaonekana kila sehemu.
Okay.
Yeah, Instagram. Siku hizi hadi kwenye Discover, ukifungua Instagram Discover, don't you meet, ukiweka tu sports, ukutani na nani ile, okay, wewe unapenda entertainment.
Yeah.
Ukifungua tu sometimes Discover, the option ya kwanza inakuletea Instagram, inakuletea vitu unavyovipenda ambavyo wewe ni entertainment.
Yeah.
Unakutana na vitu kibao wengine hata huwajui, si ndio?
Kabisa, wanapromotiwa vizuri sana, yeah.
Ukifungua
Na by the way, video nyingi sana za sisi na watu wengine wanaopost zinaangaliwa na watu ambao hawajawafollow. Kwa hiyo wanakupromote.
Exactly.
Kwa hiyo kama ni sports pia ikitumia hiyo advantage, hiyo swala la branding, naona kwamba inaweza ikawa ni kitu kizuri.
Yeah. Mimi kiukweli it's something we mimi nakwambia mchezaji wa kwanza atakayefunguka kichwa na nakupa, it's actually it's a business opportunity for you.
Yeah.
You're good in branding, sawa?
Okay. Yeah.
Na sitaki ni brand mimi mchezaji wakati na mentality ya sports.
Yeah.
Kamchukue leo John Bocco, mwambie mimi sijui mchezo, sijui unafungaje magoli kule, ila mimi nataka jina lako tulikuze nje ya nini, ya maisha ya mpira.
Yeah, sports.
Kwa hiyo wewe utafikiria socially, kwa entertainment, utafikiria katika mlengo wa kiuchumi, utafikiria katika mlengo wa kiserikali na kila kitu.
Yeah. Yeah.
You'll get the best branding out of it.
Okay.
And it's a business opportunity. It's 30 per 70% katika mapato.
Taifanyia kazi, au sio?
Yeah.
ichukue
So, excitement ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda mrefu sana, by the way, Simba ndo wamekuwa mabingwa, sio?
Msimu huu na msimu uliopita
Okay.
mara mbili
Mara
mara mbili
mfululizo.
mbili mfululizo, na bado na mechi wanaendelea kucheza.
mfululizo.
Ikoje hii
Mechi moja zimebaki.
Mechi ya mwisho
mechi moja?
Kila timu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje ikafikia hapo yani?
viporo.
Kwa nini walikuwa Simba alikuwa busy sana au nini?
Hata kama, lakini unajua vingi ambavyo vinazungumzwa ni kwamba utaratibu, ndio tunarudi kule kwa utaratibu mbovu kwenye mifumo.
Okay.
Yaani ligi yetu toka msimu uliopita, viongozi ukiwaambia watajitetea kwa nafasi yao, lakini mwisho wa siku ratiba inakuja inabadilika.
Okay.
Kwa na msimu huu pia imejitokeza hivyo hivyo, kwa sababu viporo pia msimu uliopita vilikuwepo na ikalalamikiwa sana, lakini pia msimu huu imejitokeza. Sasa hapo unajiuliza, hawapati ratiba ya zile mechi za kimataifa ambazo Simba anapaswa kucheza? Ndio swali ambalo pia mtu anajiuliza, lakini mwisho wa siku ratiba haijawahi kuwa sawa.
Okay.
Yes. Msimu uliopita shida, msimu huu shida.
Shida.
Yaani hivi tunavyo sasa unazungumzia ligi yenyewe haina hata mdhamini. Kwa hiyo ni shida. Yaani kila sehemu utakapogusa shida. Ndio maana jamaa hataki kulizungumza.
Kwani SportPesa anadhamini nini?
Wanadhamini vilabu.
Vilabu kama
Bila, okay. Lakini ligi Vodacom ilikuwa ishajitoa.
haina mdhamini. Yes, bado
Ligi haina mdhamini. Ni shida, sio?
shida.
Wow.
Kwa ukija uzungumzia ratiba, shida, ligi haina mdhamini, vilabu 20, vurugu mechi.
Yeah.